Ah.
Tumejipata bwana.
Okay.
Naam.
Mambo ni moto.
Mambo ni moto, ulimbombo, ulindi, moto unawaka.
Ulindi, moto unawaka.
Serious joke tupa mitamboni hapa. We are joking seriously. Watanzania wanatuhitaji.
Sema wanakuhitaji.
Ah, mimi wananihitaji.
Sijui wanataka kufanya nini?
Kunifanya nini? Kusikiliza tu unondo.
Ah, unondo.
Sasa mzee, mimi wakati bado naitumikia taaluma yangu ya ualimu, ilikuwa ikitokea kuna massive failure, yani wanafunzi wamefeli kwa kiwango kikubwa, kuna kitu huwa tunakiita standardization.
Yep. Ndio. Standardization.
Tuna standardize matokeo kuyatoka kwenye hali kama naona tunayainua fulani hivi, unaweza kuongezea ya max 2 flat rate darasa zima, Kwa mwenye 20 akapata 22, mwenye 19 akapata 21, kuna namna fulani hiyo.
ili watu wanyanyuke.
Sasa I was assuming ndo mwisho wa dunia huo, tuko pale. Ha? Dunia ishaisha, Mungu huyu hapa. Mungu ana sasa inatokea watu wengi tunaelekea motoni, alafu
Anasema sasa hapo mnaelekea.
Au watu wengi wanaelekea, sisi tunaenda mbinguni, sisi serious joke. Watu wengi wanaelekea motoni.
Wanaelekea motoni.
Alafu Mungu sasa anataka kufanya standardization. Standardization anasema hivi. Sasa let's say sasa wakaenda mbinguni labda watu 10 tu. Alafu kule watu unajua tangia ameenda Mungu wa mbinguni wanaenda tu watano hapo watano. Sasa kule ashaandaa makao. Yaani makao ni pakubwa, maasari ni mengi, maziwa ni mengi. Sasa watu watano tutamaliza watu watano?
Hatutamaliza.
Hatutamaliza.
Maana ukipiga hesabu ni wewe, Wawili au watatu watajua sasa.
Mi wawili hapo.
Nyie mnaotuangalia.
Au nao waambie chukua mtoto wako mmoja na mimi mtoto mmoja. Wajichague. Unaweza kukuta hata mchungaji wako wenyewe hayupo kwenye. Jitakase mchungaji.
Sijapenda, mchungaji wangu atakuwepo.
Atakuwepo. Basi sawa. Basi Mungu anaamua kufanya standardization. Sema sisi bwana ni binadamu.
Ni balance.
Ni balance. Anasema sasa jamani, ili kustandardize ile dhambi namba 6 naifuta.
Dhambi namba 6 ambayo inasemaje?
Usizini.
Usizini.
Yeah, watu wayo wayo wayo. Unamwona mzee wako wa kanisa wayo wayo wayo.
Anashangilia.
Anashangilia.
Wale waliokufa na gono kama nawaona.
Hapana bwana, haiwezekani.
Haiwezekani. Tulia.
Mimi ndo Mungu, usinipangie.
Ni sema lakini umejipa mamlaka.
Mungu nisamee Mungu. Mungu mwenyewe ameshituka amesema Mungu wangu.
Mungu wangu. Ikafutwa ku standardize vitu. Kwa hiyo hapo ni rundo la watu wanaingia mbinguni sasa.
Huku tena huku mbinguni tena tunajaza.
Tunajaa.
Huko tena wabaki labda wawili tu tena wanaenda motoni wanabaki wawili.
Moto wote ule wawili.
Anasema
Sasa kama alifuta namba 6 ili ya balance sasa anafuta ngapi?
Hapa labda ya wizi.
Ya wizi. Akifuta ya wizi ha. Kuna namna wanataka kunipeleka pabaya.
Unabaki kweli wewe kwenye wizi.
Kwenye wizi mimi nitabaki, ila hawa wanaotuangalia. Na hii siwezi kuisema lakini najua ni nini nataka kusema.
Hapana, sijui.
Unajua mwalimu.
Sijui, usinilazimishe.
Unajua kwa mfano niliambiwa nisiongelee hayo mambo. Lakini wao ni wezi.
Watu wa kwa maslahi mapana na mustakabali wa taifa letu ili kuweza kuleta tija. Wote hawa.
Wote.
Ni kwenye magogo ya.
Sijapenda.
Waache.
Lakini haiwezekani Mungu hatofanya cha mambo ya kustandardize.
Au akasema tu nasamee wote.
Hiyo kusamee ndio itakuwa hatari hiyo.
Nasamee wote, nyinyi wote ni wanangu.
Wote. Nyinyi wote ni wanangu.
Unamfanyaje sasa Mungu ndo amesimama hapo?
Napata picha wale waliokuwa wanasema msile huyo.
Msile huyo.
Acheni.
Huyo.
Hajala.
Hajala.
Tumefika kule tumesamehewa wote.
Au kuna hii hapo sasa siku hiyo ya dunia imeisha.
Kwani hatari.
Mungu anasema sasa tutatumia tu utaratibu rahisi. Mambo ya kusoma sijui nani amefanya dhambi gani hapana. Kuna kwa una screen ile TV kubwa.
Yaani hilo wingu hapo juu.
Alipo ndo TV yenyewe sasa.
TV yenyewe.
Tumekaa huku. TV iko hapo vimbele.
Ni kuangalia juu tu.
Ni juu. Sasa inaanza kuplay mtu mmoja mmoja dhambi zako. Yaani kama movie. Ndio nasikia mchungaji wake anasema hapana Mungu, ianzia pale nilipookoka irudi nyuma. Hakuna. Inaanzia kabla hujaokoka baba.
Kabla hujaokoka.
Alikuwa ni mtu Mtu wa Totos.
Mtu wa Totos.
Yuko pale Sinza, anachukua madada poa tunaziona.
Eh, ni hatari hapo saa hiyo sasa tumekaa hivi alafu tena ilikuwa uende kwa alfabeti.
Ehe, alafu sasa sisi mimi, Paulo ni mbali.
Ambao sasa ngoja, ngoja.
Wewe ni comic what?
Mimi naitwa Mwandumusia, ni M.
Azaboy hapa na mafaili yake kama tunavyoyajua.
Alfabeti.
Wanaanza na Azaboy.
Azaboy ni mtu wa kwanza, faili lako linauploadiwa.
Anapata koi.
Koi tena. Mbona umeenda ghafla?
Sina alfabeti.
Ah, B Bobindo.
Ah! Watu baki natua pale Bobindo.
Watu baki. Inaonyeshwa.
Wanakuja nani mwingine?
Anakuja nani hapo?
C D D comic usijisi ni wewe hapo.
D.
Mafaili yako yanafuata.
Mi faili langu sawa.
Mimi mpaka aje nifikieni Mungu mwenyewe ashachoka aoni vizuri anasinzia tu.
Issue ni kwamba kuna sehemu unakuwa utaki uione kwa sauti. Video ionekane. Ila sauti sasa.
Oh, toeni sauti. Video inatosha.
Video inatosha.
Sasa kuna wengine jamani wana matatizo ya masikio. Ili wasikie.
Wasikie.
Hawaoni lakini nataka wasikie. Ndio kwa I'm coming. I'm coming.
Si bora useme hiyo. Ni video yangu siwezi kukwambia. Wewe niambie ya kwako.
Mimi sina za kwangu. Ah, sina za kwangu, za kwangu ziko smooth.
Ah, wewe iko smooth kivipi?
Unazijua?
Nikikwambia sasa hivi upige squat moja kama magoti hata kama popcorn hapa.
Kwanza hii video itaibwa.
Itaibwa.
Hii TV. Yaani akitangaza tu hivi Remote haionekani, umeme Tunatumia TANESCO yetu.
Flash. Haionekani. Uko napoelekea. Haya, TANESCO itakuwa siku ya mwisho wa dunia Mwalimu Paulo.
TANESCO ya Uganda, haya TANESCO ya Uganda, eh. Mimi si mtu wa Uganda.
Imeanza TANESCO ya Uganda. Unaona Tanzania Electrical ya Uganda.
Najitoaje? Hivi hakuna nchi nyingine inaanza na ta?
Ah, Taiwan.
Taiwan. TANESCO ya Taiwan. Mungu, wanaanza tu video ya kwangu. Umeme unakata, tuna generator.
Tuna generator.
Mungu nako atakuwa amezamiria.
Atakuwa amezamiria.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Kudhalilisha. Ah, sema sipati picha. Kuna vitu nawaza ushenzi, kuna namna. Okay, siwezi kuongelea hayo mambo ni mazito. Jamani, hii ni serious joke na mimi ni Edward Comic, niko na mwalimu
Paulo.
Mimi ni Ulimbi, yeye ni na moto unawaka.
Ulimbombo,
Kama una topic yoyote unataka tuizungumzie, tuambie, na kama una maoni, una ushauri, tuandikie.